Ni aje bro?
Hapa sana.
Uko fiti?
Niko fresh barida.
Uko fresh barida. Kwa majina?
Oh, kwenye wanijui slippers ya mtapeli hapo hivi. Niko ndakas, niko ndani kama mimba.
Uko ndani kama mimba.
So mimi ndio napiga hapo hivi comedy.
Slippers ya mtapeli.
Guys, mnaweza nipata hapo YouTube Slippers ya Mtapeli, Facebook Slippers ya Mtapeli, Twitter Slippers ya Mtapeli, Instagram Mtapeli Comedy 254.
Alafu nikuulize mtapeli inamaanisha nini? As in mafans maybe wanaweza taka kujua mtapeli ni kumaanisha nini? As in watu wengi tunajua mtapeli ni wale wase wanatapeli wasee. Aje ni uko aje?
Oh, saa mtapeli hapa hivi, Slippers ya Mtapeli ni yule msee mwenye anawatapeli hapo hivi na comedy. Yeah, anapeleka mafans wake hivi vibaya sana na anatapeli, yani anatapeli comedy vibaya sana.
Ile mbaya.
Yeah, ile wagwa.
Ni kutapeli hivyo si wale maconman.
Ah no, si conman. Mimi nawatapeli. Okay, mimi nawatapeli na comedy in real sense.
Okay. Na niulize how far umekuwa kwa industry na comedy, as in nimeona you are upcoming artist lakini unaenda kukam na moto sana. Unakam na mioto.
Yeah, ni kujituma, kujituma juu.
Kujituma, as in juzi nimeona ni kama nimeona video zako mingi zimetrend. Unauza usingizi, unauza ndoto, unauza jaba.
Ah, thanks, thanks.
Manze nimeona zina trend mbaya sana.
Niliamua ku come up na hiyo idea. Juu sasa unajua Wakenya na uwezo wapee kitu, uwezo waserve kitu moja tu kila time.
Actually.
So lazima uwachanganyishe na hii na hii na hii. So nikaamua ni come up na hiyo idea. So unaona inafanya poa by the mafans wamesema.
Inafanya poa. Hivyo unaweza niuzia hata demu wako, haina shida. As in wewe ni kuuza.
Ah. Bana siuzi manzi, siuzi manzi.
Hauzi manzi.
Nauza usingizi kama unataka usingizi, kama ni wale wasi wa usingizi matusi. Yeah, mi unaweza ni DM hapo hivi tuongee. Mtapeli Comedy 254 Instagram hapo hivi kama unataka kununua.
Oh, Mtapeli. Juzi nimeona umepiga collabo na Oino Comedy na nimeona mtandao wako wa Twitter umeposti unataka kupiga project na Mr.
Aha.
KK mwenyewe.
Aha.
How far imekuwaje, mshameet na Mr. KK ama ndio mna meet bado muongee ama already mshaongea?
Okay, mi nianzie hapo kwa Oino. Oino ni msee wangu wa nguvu. Mnaweza mchangamkia Oino Comedy hapo YouTube. So tukaamua kufanya kazi na yeye. Na kuna girl fulani anakuanga naye hapo hivi, ni mimi nilimtambua. Anaitwa Bianca. So tukaamua kupiga naye kazi hapo hivi although okay, wacha tu niseme tuliamua kupiga kazi naye hivyo. So ikifika hapo mambo na KK, Mr. KK mwenyewe huyo msee wangu tena wa nguvu zaidi. Huyo juu tumegrow naye. Huyo ni mwenye the same village tumegrow naye, same village. Mimi sana namtambua in and out Mr. KK. So inaweza kuwa my dream kufanya naye kazi juu huyo msee tumetoka naye far.
Kazi.
Anajua venye tulikuwa tunavuruga hiyo mtaa.
Na niulize Mtapeli, nimeona yani challenges gani unakuanga umeface kwa hii industry so far?
Aha. Aha. Okay.
Maybe umekuwa na discourage kutoka kwa wasee, maybe kuna wenye wanadharau huwezi.
Aha. Obvious, obvious lazima upitie hizo vitu zote, lakini sasa ni kujituma ukiweka saa jaa mbele, wewe unajua tu kila kitu ni kujituma.
Saja lazima mbele first.
So hizo ma challenges unaweza pata, yani ile time umeamua tu, ah, walai hapa sasa ndio mimi nimeua hapa video. Au ukiweka tu hivi within no minute unasikia tu mtu ameresponse ujinga hapo. Anakudiscourage au una any content, wewe tafuta kazi ya kufanya.
Lakini unajipa moyo.
Lakini sasa ni ile ya kujituma, although lazima mahaters wakue.
Haters na si lazima.
Lazima. Unajua sasa hao ndio wanafanya sasa tuna push.
Haya, unaendelea.
So mahaters hata kaa wako. Mi nashukuru tu.
Hivyo sasa tuseme challenges gani kubwa unakuanga una face?
Okay, mimi kwangu mi nao sinanga kamera si ati nini. So mi unategemea tu simu. Unajua simu yangu tena unapata saa ingine iperform vile inafaa, so inabidi tena uombe mtu tena kuomba mtu naye akona shughuli zake. So challenge ni hiyo sasa.
Na nimeona juzi umeposti kwa mtandao zako, platform zako, ukisema uko Kisii County, unataka any garden mwenye ako willing mfanye naye kazi. Ilikuwaje ukafikiria hiyo issue?
Okay, unajua mafans ndio wamekuwa hapo Instagram wamesumbua sana, wanaitisha mtape usiku na tupe tu nini, hebu tuletee garden, kwa hiyo tunataka kuona tu Ukiwa na garden wako tu wewe mkifanya mambo mkisababisha. So hiyo sasa mafans wangu ndo wame request by the way. So mi nikasema na mi ni nani, sitaki ku let down. So nikaamua kupost hiyo post. Sasa mi nilikuwa nasema hivi, magadem garden mwenye tu anajitambua kwa industry ya comedy tu anaweza ni DM Mtapeli Comedy 254 hapo YouTube, nini sorry, Instagram, ama anaweza nipata Facebook, Twitter, Slippers ya Mtapeli.
Mwenye ako serious.
Ah, mwenye ako serious by the way.
Si ule wa kuinbox ama
Ah, goja mambo na mapenzi tuachie wazungu jo.
Mapenzi ni ya wazungu, si ya Waafrika.
So mimi hapa kwa mapenzi bado sijafika hapo.
Yaani kutaka kumaanisha Waarea ni malaya. Ama ni
Ah, wewe ndio Mtapeli hajaongea kitu hapo.
Si umesema mapenzi ni ya wazungu, meaning Waarea ni malaya.
Ah, okay, wewe ndio umecomment hiyo kitu, sio mimi. Ah, so mimi natafuta garden mwenye ako serious by the way.
Fanya naye kazi.
Tupige kazi naye. Ako around Kisii. Juu so far niko Kisii. Masomo kiasi kiasi inabana lakini ndio kuja.
Now comes unakaa una focus kwa masomo na bado una focus kwa comedy.
Ah, ni ngumu lakini sasa unaamua kama time ya masomo ni ya masomo, ikifika time ya comedy ni ya comedy.
Ya comedy.
Yeah, so ukiweka in that way, ina balance.
Yaani you balance.
Una balance.
Okay, na sasa hao magadem wakitafuta watakusaka wapi ama ni platform zako?
Venye mi nimesema hapo hivi.
Platform wana follow ni
Platform zangu zote kwanza nianze hapo Instagram, Slippers, okay, Instagram naweza nipata Mtapeli Comedy 254. Facebook Slippers ya Mtapeli, YouTube Slippers ya Mtapeli. Kama mtu anataka kufuatilia video venye nimekuwa nikifanya before akuja, anaweza kwanza pitia kwanza Slippers ya Mtapeli YouTube. Then kila kitu tu ni Slippers ya Mtapeli, isipokuwa hapo Instagram Mtapeli Comedy 254.
254.
Yeah.
Saa na nikuulize Mtapeli, unaweza ambia tukimalizia mafans wako nini, as in what kitu yenye wanaweza waka expect soon kutoka kwako?
By the way, a lot more is coming. Hiyo naweza nataka kuwa promise. Although hatujakuwa tukileta video kila siku kila siku, lakini tunajaribu. Yeah, ni challenge. Manze kupata kamera huku ni ngumu.
Sana.
So video zinakuja. Leo hata wana kitu saa 12 guys.
Wa accept vitu kitu inamwoka.
Ah, kuanzia leo saa 12
Kitu inamwoka.
kitu iko on top baya sana. Leo tunauza kwanza naacha kwanza nataka ni appreciate hao mafans wangu.
Kuuza.
Kuna hizo video nimeweka hapo so far like hizo 3 days wamenishikilia mbaya sana.
Zinafanya fiti.
Road to 500K, 500 subscribers.
Manze, endelea manze kuwakilisha hapo manze. Slippers ya Mtapeli manze, subscribe manze. Na vitu guji zinaenda kumoki manze.
Mbaya sana.
Mafans tunawapenda sana.
Hey guys, before tusahau guys. Najua tu hiyo hata video before mmewatch tu, msiache tu msee hivi hivi. Mpige hiyo support hivi, subscribe kwa hiyo channel hapo hivi. Finya tu hiyo subscription tu hapo hapo, finya hapo tu live notification bell, nijua na vitu guju umesikia tu akisema zinakuja.
Manze. Zinamoka.
So kwa mtu wa kwanza kuzipata, mi hata mimi unaweza nipata Slippers ya Mtapeli YouTube. Tushikilie tu hivi. Vitu gwiji zinakuja.
Zinamoka.
Boom.
Bull off.